Juu. Mwambie Mungu asikupite jioni ya leo. Ninauona utukufu wa Mungu umeshuka mahali hapa. Haya maombi ulioingia ni maombi ambayo yanafungua mbingu. Hakuna ambaye anaweza kuzuia wewe kupenya. Inua tu mikono yako juu. Ninaona utukufu wa Mungu umeshuka. Ninaona utukufu wa Mungu umeshuka. Na nimeambia Mungu leo, kila yeyote aliyekuwa amefungwa na maagano ya kifamilia, hayo maagano hayataweza kuvumilia leo. Hayo maagano hayataweza kuvumilia leo. Hayo maagano hayataweza kuvumilia. Ninataka uende kwenye maombi, mwambie Mungu, ninavunja kila maagano waliokuwa wameingia wazazi wangu, waliokuwa wameingia familia yangu, waliokuwa wameingia babu zangu na bibi zangu. Ninavunja hayo maagano na nitengeneze tena agano jipya na wewe. Haleluya. Inua mikono yako juu. Kaa tayari. Unapoangalia mwingine yule anafunguliwa. Usione kama Mungu haoni maumivu yako. Usione kama Mungu haoni kilio chako. Mungu anasema amesikia na ameyaona na amekumbuka na ameshuka tena ili aweze kukusaidia. Haleluya. Imani yako tu. Imani yako tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani angeelewa kwamba Daudi kakijana kadogo tu kangeweza kumwangusha Goliathi? Bwana Yesu asifiwe. Nani angeelewa kwamba yule aliyekuwa masikini wa kutupwa kuna siku mtoto wake atasimama na kuwa rais wa nchi? Nani angejua? Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuambia Mungu hana formula, Mungu hana formula. Mungu anakukumbuka wakati wowote, hata ikiwa ni wapi, hata ikiwa ni nchi gani, Mungu anakukumbuka na anakuona. Hata kama walikudharau, hata wakudharau ni muda tu. Ambie nipe muda. Mungu kwa kupitia hii madhabahu, Mungu anaenda kutazama agano aliloweka na Pastor Peter, aliloweka na madhabahu ya Ebeneza, aliloweka na baba yetu Nabii Elisha Muliri. Hata ukiwa unalia sehemu gani, hata ukiwa unalia chumbani kwako, Mungu anakumbuka kuna agano niliweka Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako nipatie muda. Mwambie usione bado ni haraka, nipatie muda. Nipatie muda. Jicho la Mungu liko linapita linasachi. Jicho la Mungu bado linatafuta. Jicho la Mungu bado linainua. Na Mungu kama heshimu, watu watafunguliwa kwa kupitia hii madhabahu. Wewe una hasira na shetani. Sijui kama wewe una hasira na shetani. Wengine hawaelewi chochote. Nasema sijui kama una hasira na shetani. Wewe unaelewa ulivyoteseka na huo umasikini. Unaelewa wachawi walivyokufunga. Na mimi nimesema nitasimama imara. Waongee wasiongee, wanipige vita wasinipige, nitasimama na Yesu kwa sababu Mungu ndiye aliyeniita, hakuniita mwanadamu. Haleluya. Niko kwenye madhabahu ya kinabii. Yule atakayesimama kwa uaminifu na hii madhabahu.
Oh, yes.
Nazungumza na wanawake.
Yes.
Mungu ananionyesha kuna wanawake ambao wamefungwa matumbo.
Yes.
Kuna wanawake ambao matumbo yao yamefungwa.
Oh,
Kila ukibeba mimba inaharibika.
Oh, yes.
Kila ukitaka kubeba mimba mambo hayaendi.
Yeah.
Unaona dalili za ujauzito lakini hauna mimba. Mungu ameniambia nipitishe operation kwa wanawake na wale wote waliofungwa, hata kama yuko Mwanza, yuko nje ya Mwanza, yuko Tanzania au nje ya Tanzania, tutapiga maombi na Mungu atafungua tumbo lako. Haleluya. Wakati wako wa kuheshimika umefika. Utanitafuta ofisini. Kuna vitu vingine ni vya siri, siwezi kuongea hapa. Haleluya. Mama, sijawahi zungumza na wewe, lakini niko kwenye madhabahu, ninaona kitu cha ajabu. Na Mungu ananionyesha kwamba kuna maagano ambayo yaliingiwa na mtu mwingine, lakini haya maagano bado yanakutesa na wewe. Na haya maagano ninaona kuna madhabahu za kichawi zinamtesa mume wako. Kuna nguvu za Mungu, kamata huyo. Kuna madhabahu za kichawi zimemfunga mume wako. Na wewe ninachoona ni kwamba unamwamini Mungu na unaamini kwamba Mungu atakufungua, lakini kuna watu wameanza kukukatisha tamaa. Kuna watu wameanza kukuambia hapana, Muujiza unachelewa, twende kwa mganga wa kienyeji. Ninaongea nikiwa kwenye madhabahu. Mungu atakufungua kwa sababu ninaona zaidi ya miaka 10 hili tumbo halijapata mtoto.
Ndio.
Ni kweli. Kwa sababu ninaona umeungana agano lako na mwanaume ambaye ninamwona ni Muislamu. Lakini Mungu ananiambia kwamba usimwache mume wako. Kwa sababu ninaona kuna muda mawazo yanakujia, unawaza nini nini. Mungu ananiambia usimwache mume wako. Endelea kung'ang'ana na maombi. Watu wanaokukatisha tamaa wasikukatishe tamaa. Endelea kung'ang'ana na hii madhabahu. Ni madhabahu ambayo inaagana. Kama Mungu aliwafungua wengine, hata wewe atakufungua. Ninafungua hili tumbo. Hayo maagano ninayafuta. Hizo madhabahu ninazifuta kwa jina la Yesu. Hili tumbo. Fungua hili tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ananionyesha kitu. Fungua macho. Mungu ananionyesha kitu. Kuna kipindi uliona kabisa dalili za kuchanganyikiwa. Ninaona kukimbia kama kuvua nguo, kukimbia kuvua nguo.
Ndiyo imejitokeza kipindi hiki. Ninaposali hapa, nikienda hata msibani nachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa. Hebu shangilia Mungu jamani. Ongeza makofi Mungu. Ni Mungu anayetenda. Ni Mungu anayefichua vitu vilivyofichwa sirini, vilivyokuwa vimefichwa. Mungu anavifichua. Hata wewe anakuona. Hata wewe atakufungua. Uko kwenye madhabahu sahihi. Hallelujah. Ni kweli ulishawahi kufanyiwa operation. Ninaona vitu vya ajabu kwa sababu ninaona kama kansa. Mungu anachonishangaza zaidi, can I prophesy? Mungu ananionyesha kitu cha ajabu, ni kitu ambacho sio kizuri kidogo. Kwanza, ushawahi kusikia jina linaitwa Scholar?
Ndiyo, ni mimi.
Ni nani? Ni wewe mwenyewe. Hebu chapia Yesu makofi na vigelegele. Mungu ananionyesha kitu cha ajabu. Ninaona haja ndogo, ninaona mkojo unatoka bila breki.
Ndiyo.
Hata hivi ninavyoongea umeweka vile vitu vya kuzuia.
Ndiyo.
Jesus. We ambaye una uzima, we ambaye unatembea unadunda, una nini cha kumlipa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mama, nina vingi vya kuongea lakini Jesus,
Wewe ongea tu mama, usihofu.
siofu, ni Roho Mtakatifu ndivyo anavyoniongoza.
Ndio.
Ninachokiona ni kwamba kuna vitu vingi vimekufunga. Kuna vitu vingi vimekufanya unaishi katika hali ya mateso. Na we muda mwingi unakuwa hauna raha, hauna amani, hauna furaha. Lakini Mungu anachoniambia ni kwamba amekuja afute machozi yako, amekuja aondoe huzuni yako, amekuja aondoe mzigo wako. Na ninasimama kwenye hii madhabahu ya kinabii, utakuja utashuhudia vile Mungu atakavyokufanyia. Utakuja utashuhudia, kwa sababu vitu vilivyokufunga tunavimaliza nguvu. Sogea hapa nikuombee. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamfungua huyu mama kwa jina la Yesu. Ninamfungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hayo maradhi ya kichawi, hayo maradhi ya kutumwa, toweka kwa jina la Yesu. Achia mwili wake kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Ninatuma nguvu ikakuponye sahi, ikakuponye sahi kwa jina la Yesu Kristo. Kesho mapema asubuhi nione ofisini.